Mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unatusikiliza matangazo yetu, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki ya leo tarehe 20 za mwezi wa kwanza 2025. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Jamani, hukumu ya kifo ile peine de mort Kongo bado haijaanza kutumika. Sawa bwana. Kwa hiyo watu wasiodanganye, peine de mort bado haijaanza kutumika. Na nataka niweze kuwaexplikia kitu kimoja hapo. Na nitakuja kuexplikia, na hiki ndo pia rais naye pia alikizungumza. Unaona? Haijaanza kutumika, watu wako wanawadanganya. Nyinyi vitu vingine kwanza mko mnasikilizia. Sasa mnasikiliza Baraka1 TV na kizungumza. Mnaweza kusema hapa sawa. Lakini kitu ambacho sisi hatujaongea ujue bado hakijakuwa sawa sawa. Ushaelewa? Kwa hiyo ile bado haijaanza kutumika na ndio tutakuja kuzungumzia hapa. Na big up sana kwa wote ambao mko naendelea kutizama Baraka1 TV. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Papia Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia Missouri, Salum Kiza Salum kutoka United States, Dieudonné Butoto aka Mishaki kama maarufu vile maeneo ya Michigan, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote, Ilunga Jonathan kutoka Madagascar na wengine ambao wako Zanzibari, Tanzania yote, Dar es Salaam, mikoa yote ya TZ, naona wale ambao wako Kenya pia, big up sana kwa ndugu zetu wa Kenya, Uganda pia, Rwanda, Burundi na sehemu zingine, United States yote. So mko very proud. I'm very proud of you, you nyinyi ambao mko United States na nyinyi ambao mko pia Australia, very very proud of you. Ambao mko Europe pia, I'm very happy to be with you. Africa nzima, very very proud of you. So watu wote na niko na ile shauku kubwa sana kuona kwamba tuko tunasikika vizuri na tunaangalika vizuri, na hii pia inafanya tuwe tuna create mambo yaende kulingana na nyakati ambayo tuko nayo. So ndo hilo, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hii tutaiendeleza kwa nia njema ya kutaka kuwasaidia watu wa aina mbalimbali, zaidi sana wapiganaji. Unaona, nikisema watu wa aina mbalimbali inamaanisha wale wapiganaji wa mikoa mbalimbali. Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, unaona ambako tuko tuna faire face ya M23, na hivyo inabidi tuweze kuungana wote kwa pamoja, tusaidiane, tuchangizane kadiri tunavyoweza ili tuweze tuwatembelee ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano, maana bila sisi kuweza kujichanga changa hakuna ambacho kitaendelea. Na unajua wanasema kwamba mkono kidole kimoja hakivunji chawa, so inabidi tuungane wote kwa pamoja. So mimi napenda sana kuona jinsi ushirikiano uko unaenda unajimanifestia kidogo kidogo, na hivyo tuweza kufika mbele sana. So big up sana kwa wote, na tuungane wote kwa pamoja, twende kama ifuatavyo. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kutetea kwa mara nyingine tena hukumu ya kifo. Unaona, hukumu ya kifo rais mwenyewe amesimamia na kusema ni lazima hukumu ya kifo iweze kufanya kazi, na kufanya kwake kazi ni kwa sababu ya kuleta heshima. Unaona, kuweza kurudisha heshima na utawala ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni nchi ambayo watu walikuwa wanafanya vitu jinsi wanataka. Zaidi sana usaliti ndani ya jeshi. Unaona? Kama hao ambao huu kapteni ambaye amefanya maeneo ya Lumbishi na sehemu zingine, hao wote ambao wako wanatoka ndani ya FARDC wanakwenda kwa M23. Donc wale wote deja ni kuwatia tu liste noire kwamba hawa ni wa kunyonga direct. Hakuna hata kushinda sio washinde wako wanaomba omba, washinde wako wanafanya nini? Hao watu wa droit de l'homme, acheni hizo tabia zenu. Acheni huo upuzi, huo ni upuzi wenu. Hiyo mafinasema zenye mko mnaomba omba kutoka ku UNHCR, kutoka sijui ku World Vision, sijui kutoka ku Human Rights Watch, ni hizo zisiwafanye mpaka mnapumbazika. Etazini kuko sheria ya kunyonga iko. Shine unakula rushwa tu, unakula rushwa unanyongwa. Sawa. Se nchi nyingi ambazo zinaendelea ziko na sheria ya kunyonga na ziko kuwa execute. Zinafanyika na wananyonga, wanaua. Unaona? Hapa Dar es Salaam kuko ma video ziko zina circulate kwa TikTok ase kuluna. Kongo bado hawajaanza kuua jamani, basi badanganye. Kongo hawajaanza kuua.
Mmoja niliandikia message anambia sasa tuambie habari za Bakuluna, eske biko na babua bado baanza kuua Bakuluna. Bakuluna bado baanza kuuliwa. Banapelekewa bote kule Angenga, prison ya haute sécurité, batakuwa mule ndani, saa itafika ya kuexecute, batakuwa execute na tutaona na tutavizungumza. Lakini kwa saizi bado. Ushaelewa? Kwa hiyo ile ni njia moja yenye biko nataka kuaffaiblir nini serikali. Baanze kuitishia serikali, baitishe juu ya mafere ya kuuana, ionekane kwamba RDC iogope, isikie juu sasa itafikia mwili hatua ya kwanza kunyongana, kuua. Hii mambo yote ya usaliti, ya upuzupuzi itaisha. Sisi tulikuwa na wakati wa mzee Laurent Desire Kabila. Ndio unapiga watu masase mu stade. Ushaelewa? Watu walikuwa wanalala milango wazi, nani atakiwa kuiba? Nani atakula franga za serikali? Nani atakiwa kuvunja mlango? Hakuna. Watu wanalala milango wazi mpaka asubuhi. Eske ordre haikukua? Ilikuwa. Na ndio hii ile peine de mort inatakiwa itumike. Sasa rais alisema juu ya hili, anasema peine de mort itakwenda kuzindua, itakwenda kuleta changamoto, itakwenda kuleta hisia tofauti na itarudisha heshima ndani ya nchi ambayo heshima ilikuwa imepotea. Tumsikize rais. Unaona bwana, haya ndo mambo jinsi yako yanaenda hivyo. Kwa hiyo mimi namuunga rais mkono 100%. Kuhusu sheria kabisa ya kunyonga na kuua, hii namuunga mkono 100%. Na Constant Mutamba naye pia antuka big up sana bwana. Big up sana kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya. Hii itatuletea heshima. Sawa? Hii itatuletea heshima na itafanya watu waweze kuwa na mitazamo tofauti. Wale ambao wako wanatetea juu ya haki ya binadamu, ambao wako wanasema juu ya hiyo, wao waseme tu, lakini sheria ya kunyonga lazima iweze kutekelezeka, iweze kufanya kazi. Na kama rais amezungumza hivyo, ina maana neno la rais ni sheria na hilo ndilo litakalofanyika. Ni lazima hii sheria iendelee kufanya kazi, ila mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye tayari amekwisha kunyongwa ama kuuliwa kutokana tokea hii sheria iweze kukubalika kwamba irudie tena na ianze kufanya kazi.
S'agissant par ailleurs de l'épineuse question de la peine de mort, la République démocratique du Congo, en tant qu'État souverain, a clarifié les conditions strictes de son application, limitées uniquement aux cas de terrorisme et de trahison au sein de l'armée. Cependant, il est important de souligner qu'à ce jour, aucune exécution n'a été menée, témoignant de notre engagement à faire évoluer cette question dans un cadre réfléchi et respectueux des droits fondamentaux. La justice congolaise doit refléter notre souveraineté, notre dignité et notre vision d'une nation forte où l'impunité et l'indiscipline n'auront plus de place. C'est par la justice que nous renforcerons l'autorité de l'État et gagnerons la confiance de nos concitoyens et de nos partenaires.
Kwa upande mwingine, wananchi mbalimbali ambao wako wanazungumzia juu ya hizi sheria za kunyonga, kuna watu wametoa mitazamo yao mbalimbali na mambo yako yanakuwa yanaenda kitofauti. Kuna mmoja wanaapuia sheria, wengine pia wanaikataa hii sheria.
Ila banyokola biso, bakende baboyi koluka lokola biso. Opération zéro kuluna, Lumumba na biso ye wana asauve biso. Biso bajeunes tozokemba, bazobotola biso bamoto, bazoyiba. Opération zéro kuluna. Tokima kimia, tolingi boye kimia ezala, tonyoka botambola bakati otambola basali boye.
Lakini kitendo cha kuikataa ama kuikubali hii sheria, hayo ni baadhi ya mitazamo ya watu, zaidi wale ambao wana pretend kuwa watetezi wa haki za binadamu. Ushaelewa? Wewe fanya hivyo juu au ya kutanana na ba malfaiteur. Ringa boringa tu hivyo, jiite mtu wa droit de l'homme sijui nini, sawa. Siku utakutanana na maefe ya bakuluna, gisi balimkata yule jamaa mkono, sawa? Wewe mtu wa droit de l'homme, bale bapeti bakukamate bakukate mikono yako mbili, kisha useme okay, muwaache tu hivyo hivyo ni normal. Ngoja siku atakukamata. Leo siku unatetea, aseme unatetea kuwa mtu kwa makosa ni vibaya. Sijui akili zenu mnazitia wapi? Eske kuwa mtu mwenye iko na uwa watu wengine, mkimuua eske ni problem? Mtu mmoja anena uwa kama kumwaka watu baine watano. Unasikia? Mtu mmoja huyo auwe 5 à 6 para. Kisha mkimuondoa ule mtu mmoja, unajua mnapoteza, mnasolve maisha ya watu wangapi kwa miaka 10. Tukamata wenye biko na kula franga za leta. Tukamata wenye biko bana détourner franga za militaire na munition. Aba wenye biko fama trahison mu armée. Aba mbakamate mbanyonge. Est-ce que ni problème? Donc mimi sioni sababu ya watu ya droit de l'homme kusimamia hili swala. Ni swala la kuliacha liende kama jinsi lilivyo, sawa, ili liweze kurejesha heshima ndani ya nchi. Naam, asante sana, asante sana kwa wote ambao mko naendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tunawashukuru sana kuona kwamba ushirikiano wenu uko pamoja na sisi. Ila tu msisahau kwamba operation yetu Sita Mzalendo bado iko inaendelea, na hiyo operation nia yake ni ile ile tu. Tunajikusanya kusanya tupate chochote kitu ambacho tutakwenda kuwasaidia wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo mimi na wewe na yule tunachangia wote na tunafanya hizo operation. Sisi tunafikiria kwamba mpaka mwezi wa tatu tuweze kukamilisha kwanza hii hatua ya kwanza ya huu mwaka, kisha tutakuja tena kupana programu nyingine jinsi tutaendelea. Hii swala litaendelea, litazidi kuwa naendelea mpaka liwe kubwa, tuendelee kufanya hizi shughuli. So big up sana kwa wote na tukutane pia kesho kwa habari zingine za moto.